Siku hizi watoto wetu tumewadampu shuleni ili waongee Kiingereza. Kwa hiyo siku hizi yani malezi ni Kiingereza, yani kwamba mzazi anaweza akakaa na mtoto wake, malezi ajue kuongea Kiingereza. Hayo ndo malezi. Kazi hafanyi, kufua hafui, kuosha vyombo hajui, hata kuchemsha chai hawezi, hata kusonga ugali hawezi. Unataka huyo eti atakuja kuwa mama bora, atakuja kuwa baba bora? Hata kushika jembe kukwakwa hivi hawezi. Hawa anasema yani anaongea vizuri Kiingereza. Kinamsaidia nini Kiingereza ambaye hawezi kazi yoyote? Kinamsaidia nini kama hawezi kufanya kazi yoyote, hawezi kuwajibika, hawezi hata akafua nguo ya kwake yeye mwenyewe aliyoichafua yeye mwenyewe. Yaani kila kitu anamuita dada. Yaani watoto wetu jamani, tunavyowalea hivi, mtoto anaenda na gari shuleni na inamrudisha gari kutoka shuleni, na wale wanaokwenda kumpokea wanampokea mpaka begi la kwake yeye mwenyewe, wanavaa wao, yeye anatembea tu. Alafu wakati mwingine hata viatu vyenyewe anaanzia kuvulia kule kule njiani, hajafika nyumbani hapo, eti anamtesa tu mtoto wa watu ambaye na wewe umemchukua kwao huko, eh? Alafu nasema wewe mwangalie vizuri mwanangu. Wewe unavyolea hivyo ni mateso yako ya baadaye. Yaani usije ukadhania unamkomoa yule ambaye umemwita msichana wa kazi. Unavyofanya vile ni mateso yako ya baadaye, ila unamtengeneza yule mfanyakazi uliyemtoa huko akawe mke bora anakokwenda mwanao. Ehe. Kwa hiyo mtoto anaanziaga kuvua kiatu getini mpaka anafika chumbani kasahaula nguo zote, alafu anayejua kuokota anajua mwingine huko. Ndo malezi hayo. Alafu ukirudi wewe jioni, uulizi hata mtoto gani yuko hivi, mtoto wamekula, wamelala. Na asubuhi kukiamka wala ufuatilii cha mtoto, una muda, una time, unaitafuta hela. Pamoja na kutafuta hela sana, tupate muda wa kukaa na watoto wetu.